Na members wa Bunge la Mwananchi, hamjambo? Kwa majina naitwa Joseph Kiduka, mimi natoka Makueni County, Kaiti constituency. Mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga na I'm one of the people wale wanasimama MCA 2027. Hapa tutatumia what we call tyranny of numbers.
Unatafuta iko hapo.
Number two, hii serikali yetu is collecting a lot of money. Kama kuna kitu Mr. William Ruto amefanya kizuri ni kuseal mashimo yote ya kule pesa ilikuwa inapotelea. But the question is, where is the money going? We can't see the value of the money on the ground. Hizi pesa zote zinaenda wapi?
Na
Zile taxes zote ameintroduce, he is collecting billions and billions. Anauza state agencies.
hapa
Why should he sell Kenya Pipeline, Kenya Ports Authority? Why should you sell ndio uweze kufund recurrent expenditure?
hapa kwa mtandao
Tukisema recurrent expenditure ni zile pesa zinatumika kila wakati, aidha kulipa mishahara ya civil servants na kuweka pesa mahali ambao hairudishi chochote.
kwa
Whenever we sell any state agency, hizo pesa zinahitaji kuwa invested. Kenya Pipeline, hizo pesa zitaenda wapi? Wabunge walipitisha infrastructure taxes, hizo pesa watakusanya zitaenda wapi?
Si ndio wenye M-Pesa kila mtu.
This guy, our own president, is very very, sijui naweza tumia jina gani, ile tamaa ya pesa, lakini pesa itusaidii mwananchi wa kawaida.
Mi hata sijasema mi hata labda kwa knowledge hapo
Tutakuja kusaidika lini? Ameshanunua bunge yote, kila mtu kitu kipelekwa kwa bunge inapitishwa, kila kitu kienda pale kwa bunge inapitishwa. Sisi wananchi ndio tunaumia, na ile kitu naweza himiza wananchi, chukueni kura.
bado
Mtu yoyote ameuza wananchi kwa President Ruto ajue chuma chake kimotoni. 2027 hata akuja amejipaka mafuta aina gani, hata ile inanuka namna gani, aende nyumbani. Mimi nitakuwa na manifesto mzuri ambayo inaweza saidia wananchi wa hapa, na hii sio mara yangu ya kwanza kuomba kiti ya MCA. This time I want to have a very good manifesto ile itabadilisha hii area. Tumechagua vijana ambao walipata pesa ya kwenda kuoa, kwenda kulipa mahari ndio waweze kuwa wanaume. Kwa nini tunajaribu mambo kama hayo? Mimi nikipata kiti siendi kuoa. Watoto wangu saizi niko na graduate wawili, they are working. I'll be here to help these people wa Mukuru kwa Njenga.
hata labda
Kwa hivyo ningeomba kila mtu achukue kura, na ukishapata kura nitakuja kwako, nitaomba kura yako, ndio tuweze kujua 2027 ni nani mwanaume. Tutakutana kwa uwanja. Mimi sitaki kusema mtu ni mbaya, lakini tukiwekewa kadi pale, ule atakimbia aweze kuichukua, ndio atakuwa mheshimiwa wa Mukuru kwa Njenga. Tukikuja leadership ya hapa, hii bunge la mwananchi ingeita Mawathe hapa, Mawathe mwenyewe atuambie amefanya nini na nini na nini, na tumuulize maswali. So ile kitu naomba wanabunge wote tutafute kikao ambacho cha kuita viongozi wetu hapa. Kama ni Mawathe, tumwandikie barua, tumwambie tunataka akuje hapa, akuje atuelezee hiyo miaka 5 amefanya nini kwa hii area yetu. Kama kuna kitu tumeona amefanya ya maana, tumkubali. Kama hana, tumwambie si tumechoka. Kama ni MCA Nyagicha, akuja tuambie tangu mnichague nimefanya 1 2 3 4 5 na nahitaji muhula mwingine niweze kusaidia. Kimondo the same. Tuone ile ward fund wakipewa inaenda wapi, imefanya kazi gani? Kama ni basari, basari imesaidia nani na nani na nani. Lakini sisi tunakaa hivi tunaweza kuwakashifu na hatujawahi waita hapa watuambie tulipewa pesa kiasi fulani, tumefanya hii kazi na hii, lakini tunahitaji more time ndio tuweze kudevelop. Cha mwisho, the dynamics of Kenya's politics will change kuanzia mwezi wa 8 this year. Hata mkisema Winnie amerudi ODM, Winnie ameenda wapi, tuachane na kuwatapatapa kusema hii na hii. ODM imeshagawanyika. Na by the time ODM ikae pamoja, they'll be very late. What gain president atapata kuwa na ODM?
Unaenda na
Ile gain ODM itapatia Ruto ni wale watu wamebaki Western peke yake. Nyanza hakuna ODM ambayo inaweza saidia president kupata kiti chochote.
hata huyu mwenye tumetoka
Wale wana ODM wa Western ndio wamebaki wakishikiliwa na president, na ndio naona kila wakati ako Kisumu Western, Kisumu Western, na Western iligawanyika kitambo, na kama nadhani Western itampatia kura kama block, kama wana ODM, Mr.
huyo kando yangu na hata hao wote tu wawili na ni Mkamba
President, naomba usahau kabisa.
hii ngoma
Ile kingine ni Mombasa. Mombasa haina ODM. Watu wa Mombasa hawapigi kura, ni kama Wajaluo.
acha nirudishe
Wajaluo anaweza sindikiza president aende apige kura, ama Raila aende apige kura aseme isedonje, baba isedonje, and that is the end of it. Raila alikuwa anapata kura kwa watu wa nje. Wajaluo wakiona Raila amesapotiwa na Uhuru alisema hii imeenda, na kweli haikuenda. So naomba wananchi tuchukueni kura na tuweze kukaa chini na wale watu wanaomba kura, tuwasikize na tuwaulize maswali, ndio tuweze kujua huyu ni kiongozi anaweza ongea kwa bunge ya Nairobi ama ni mtu anaenda kukaa pale akule mshahara. Kwa sababu sijui kama umeshawahi kusikiza kikao cha bunge ya Nairobi ya ma MCA. Umeshaisikiza siku hata moja? Hakuna. Tunataka vikao kama hizo. Bunge la mwananchi inapeleka watu pale, inasikiza MCA wao anaongeanga nini, anajua kuongea, anajua kuarticulate issues za hii area, ama ni kwenda kunyamaza, kukaa kwa miswada, wapewe allowance, mtu arudi hapa akisema hawezi kaa na maskini. Thank you so much, Mr. Speaker.